Shukrani sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Karibu tena kwenye mazungumzo, tukiendelea kuzungumzia ugonjwa huu wa korona. Na kulingana na maelezo ya Bwana Waziri, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu watu wamekuwa na wasiwasi, wengine mpaka hata kwenda kazini unajiuliza kwamba nitaenda itakuwa vipi, watoto wetu sasa hivi wako nyumbani, lakini hata kule nyumbani bado sisi wenyewe wanafamilia tunatangamana. Wadhani kwamba kuwa nyumbani tu kwenyewe kutaweza kutosha kuzuia haya maambukizi?
Hakuna njia moja spesheli ambayo tunaweza kusema itatusaidia sana kuzuia kabisa, lakini maagizo ambayo yametolewa ni ya kuzuia ile kitu tunaita kwa kimombo crowding. Crowding ni kusema watu wengi ambao wako pahali pamoja.
Pamoja.
Kwa hivyo, kwa vile unajua ugonjwa huu huenezwa kwa njia zile tunaita droplets. Kama mtu anao na anakohoa, unaenea kila pahali. Kama mko wengi, sasa hiyo ni shida kubwa. Na pia mkiwa wengi, unajua distance kati yenu itakuwa fupi kidogo zaidi ya hivi. Droplets ziko na uzito, ziko na density. Kwa hivyo ukikohoa haziwezi enda zaidi ya mita 1, zitaanguka. Lakini ukiwa karibu, kwa mfano kama darasa ama kitu kama hicho, kuambukizana ni rahisi.
Inakuwa rahisi. Na umesema kuhusu vipimo daktari, hivi vipimo ambavyo vinapimwa, je, ni damu, ni mkojo, ni kitu gani kinapimwa?
Kuna ile tunaita swab. Sana sana inategemea, unajua wagonjwa ambao wako na ugonjwa huu pia wako na magonjwa aina mengine. Unajua hatujasema magonjwa mengine hayapo, yapo, lakini kwa ugonjwa huu specifically tunachukua swab, na kuna wakati mwingine ambapo tunataka kupima vitu fulani ambapo tunachukua damu pia.
Na kuna jambo ambalo pia uligusia kidogo, ningependa tuweze kulifafanua, tuweze kuelewa kwa uzuri zaidi. Unajua mtu unaweza kuwa umelima ama pengine umetembea ama labda umefanya kazi fulani ya kubeba mizigo ama umefanya tu kazi fulani ikafanya ukahisi kuchoka, labda ukahisi kwamba kichwa kinakuuma ama kwa sababu ya homa tu ya kawaida ukaanza kuwa na joto. Nitajua vipi kwamba hii ni homa ya kawaida na si hii coronavirus?
Okay. Hatukusudii wewe mwenyewe kuwe unajua kama ni homa ya kawaida ama ni coronavirus. Sababu ndio madaktari kama mimi wapo na wamefundishwa na wametrainiwa. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukijihisi kama kuna kasoro fulani, tunakushauri uone daktari. Sababu akichukua historia yako na pia akupime, ndio ataona sasa hii ni homa ya kawaida ama ni gani, na uchunguzi utafanywa kutoka hapo. Sasa ningewasihi mtu ambaye anajishuku tu, ni vizuri kukimbia ama kwenda kwa zahanati iliyo karibu nawe ama hospitali.
Hii historia ambayo mnaitafuta sana sana kubaini mwenye pengine anashukiwa kuwa na huu ugonjwa ni historia aina gani?
Ni historia ya kukohoa kama nilivyokuambia, dalili zake, kuwa na joto zaidi ya nyuzi 38 Celsius, na pia historia ya kitu tunaita contact. Kwa mfano, kama uko na dalili hizo na umetoka Italy ama umetoka Iran ama umetoka Uchina, Wuhan, unaona hiyo inatupeleka pahali fulani
Kwenye mataifa ambayo yameathiriwa pia.
kwenye mataifa ambayo yameathiriwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ni hali ile tunaita suspicion, ndio unakuwa suspect. Alafu ndio kuconfirm kabisa kama wewe una shida hii, ndio tunafanya hiyo test. Na hiyo story yote ile mtu anaweza kuelewa vizuri ni daktari, na tumetrain madaktari kujua haya.
Na kuna kituo kimoja cha afya hapo jana tu ambacho kule jijini Nairobi kilibanwa kwamba kinadaiwa kuuza vifaa gushi vya kupima huu ugonjwa wa korona. Tutatahadharisha vipi wananchi ndio wasilagaiwe dhidi ya wale ambao watatumia pia hii tatizo kutaka kujinufaisha?
Unajua kuna wafanyi biashara ambao wanajua Wakenya wana ile tabia tunasema gullible, wanaweza kuhadaiwa haraka haraka. Na kwa kuondoa wasiwasi ni kwamba ugonjwa huu wa corona unaweza kutestiwa tu, iko special laboratory ambayo iko Nairobi. Hata hapa kwa county government hatuna, na sio hii peke yake, hata county zote. Kwa hivyo wale wanasema ati iko self test ambayo ni shilingi 3,000 wanahadaiwa. Hakuna.
Na hata mtu huna ujuzi pia kujipima, unajipima namna gani?
Pia huna ujuzi, unajipima namna gani?
Na nafikiri kwamba pia jambo ambalo umesema la kuzingatia, kuangalia historia, je, umesafiri kwenye yale mataifa ambayo yameripotiwa visa kama hivyo, ama tu umetoka tu hapa ukaenda hapa Nyahururu, labda ukaenda pale Kisumu, alafu unasema ai, Huenda na mimi nina kisa cha korona. Lakini katika hawa ambao wanashukiwa ama vile ambavyo vimethibitishwa, walienda maeneo kadhaa. Labda kuna alivyotoka pale na ndege akaenda kule kijijini, akaenda wapi. Ndio tunajua kwamba mmetueleza kuna wale ambao walikuwa karibu na yeye pia nao wameweza kuwekwa mahali. Lakini mna hakika kwamba ni wale wote ambao walikuwa karibu na yule mtu ambaye ameathiriwa, ama huenda kuna wale ambao labda hawajapatikana?
Okay. Kwa kawaida magonjwa kama haya ambayo tunaita contagious diseases, tukipata mtu mmoja ambaye ana ugonjwa huu, tunafanya kitu inaitwa line listing. Line listing ni kuchukua historia, alikuwa wapi, alikuja na ndege gani ama matatu gani, neighbors yake walikuwa wapi, na ndio umesikia hao wote wamekuwa traced pahali wapo. Ndio tujue huyu mtu ako wapi, dalili zake ziko namna gani, na ndio aweze kuwa quarantined nyumbani, yeye mwenyewe self quarantine nyumbani. Kwa hivyo tukipata kama mimi nina hiyo taarifa ya corona kwa mfano, sio mimi tu nitashughulikiwa, wataenda nyumbani pahali ninafanya kazi, kama nilikuja kwa matatu inaweza kujulikana ni nani namna hiyo. Obviously sio rahisi sana kutrace kila mtu, lakini tunafanya juhudi zote kutrace contacts.
Kuna jambo ambalo litamka mapema kwamba bado hakujapatikana dawa kamili ya kutibu huu ugonjwa wa korona haijapatikana. Wakati ambapo mnawaweka wale wagonjwa wale washukiwa pale kwenye chumba maalum ama vyumba maalum, muweze kuwapima na kuangalia jinsi wanavyoendelea. Kama basi hakuna dawa, daktari, mnawafanyia vipi? Kwa sababu hakuna dawa ambayo itatibu huo ugonjwa.
Ningependa kueleza kwamba tuna viwango kama vitatu. Kuna wale tunaita contact. Contact ni mtu ambaye tumesikia pengine walikuwa karibu na mtu ako na ugonjwa huu wa corona, lakini kwa saa hii hana shida yoyote ya kiafya. Huyo tunamweka kwa self quarantine kwao nyumbani. Kuna yule tunaita suspect. Suspect ni ambaye alikuwa contact na tukimwangalia ana dalili za ugonjwa huu.
Anashukiwa.
Kwa hivyo huyo ni mshukiwa kabisa. Na huyo ndio tuna, na sio wa crime, ni mshukiwa wa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo huyo ndio tunaweka kando, ndio tumfanyie uchunguzi, ndio sasa aingie kiwango cha tatu, confirmed case, ama abaki pale pale. Kwa hivyo kama wewe ni contact, hatukushukui pahali popote, tunakuambia ukae nyumbani self quarantine kwa siku 14. Kama wewe ni suspect, tunaweza, na uko na dalili zote, tunaweza kukuchukua ndio tukutenge kutoka kwa watu wengine na pia tukuangalie vizuri. Kama wewe ni confirmed case, basi tunakaa na wewe kabisa, tunakutibu mpaka unapona na unaenda nyumbani.
Mnamtibu kwa njia gani na hakuna dawa?
Kwa mfano, si ati hakuna dawa, kwa sababu ukiwa na ugonjwa huu kuna dalili ambazo unapata. Kwa mfano, ukiwa na joto, tuna dawa ya kupunguza joto. Ukiwa na unakohoa, tuna dawa ya kupunguza kukohoa. Ukiwa na shida ya kupumua, tunaweza hata kukuweka kwa mashini iweze kukusaidia kupumua. Kama una makohozi kwa mapafu ambayo hayatoki, tunaweza kutoa hayo makohozi. Kama huli, tunaweza kukupea chakula kwa mpira. Kwa hivyo tunafanya ile inaitwa supportive management. Ndio wewe hali yako ya immunity ama kinga inaweza kupambana na hizi virusi. Na ndio tunauliza watu wakae kwa hali nzuri. Kwa wale watu wako na afya mzuri, wanakula balanced diet, wanafanya exercise, na maneno kama hayo, afya yao generally ni mzuri. Hii coronavirus ikikuja inakuwa tu kama homa ya kawaida. Kama nilivyowaambia, 80% ya watu ambao hupata huu ugonjwa huwa mild, yani sio, hauna makali sana, unakuwa kama homa ya kawaida. Na sana sana hata hawatibii kwa hospitali. They do not require serious medical intervention.
Na yule aliye nyumbani, mtakuwa na kisho gani kwamba kweli kwa zile siku 14 atakaa pale nyumbani, hatatoka nje ya nyumbani kwake? Kwa sababu na watu wengine wakorofi, utamwambia kaa nyumbani, lakini hataweza kukaa pale, ndo huyu ametoka ama ameenda kutangamana na watu wengine.
Hiyo ndio shida ya wananchi, na sio hapa tu kwetu Kenya, hata pahali pengine. Na ndio unaona serikali inaingilia kati. Kwa mfano ukiangalia kama nchi ya Italia ama China, serikali inasema hakuna kutoka nje na inatuma polisi ama jeshi, kama vile tunaona Italia, hakuna kutoka nje. Na hapa kwetu tuna kitu tunaita Public Health Act ambayo inawezesha sisi kukuweka kwa nyumba yako na usitoke. Na pia serikali pia inaweza kutumia nguvu kukuweka kwako na usitoke, sababu hii ni hali ya hatari. Hata ukiangalia Uingereza, Ufaransa, tumefika hicho kiwango. Hata hapa kwetu kama ugonjwa utazidi, Pengine mbinu kama hizo zitatumika, lakini sisemi zitatumika, pengine. Kwa hivyo tukiweza kudhibiti hii na tuwe na ile discipline mzuri, hatutaenda mpaka hapo. Lakini tusipokuwa na nidhamu kamili, serikali inaweza kuingilia kati na kuleta mikakati kama hiyo ambayo tumeona China, Italy, France, Britain namna hiyo.
Kumekuwa na fununu kwamba huenda taifa la Israel limepata chanjo dhidi ya ugonjwa huu. Utasema vipi Bwana Waziri?
Hiyo ni porojo. Chanjo haipatikani rahisi rahisi namna hiyo. Hata ukiangalia historia ya chanjo ambazo zimepatikana kwa magonjwa ya kawaida ambayo tunayajua kama measles, polio, nini, imechukua muda mrefu sana kutengeneza. Kwa hivyo kwa wakati huu kuna utafiti mwingi ambao unaendelea kila mahali duniani, na tunapoongea na wewe saa hizi hakuna chanjo ambayo tunajua ambayo imetoka ambayo tunaweza kutumia kwa ugonjwa huu. Lakini ziko ambazo ziko kwa majaribio, zingine ziko kwa factory, kwa research, watu wanaendelea sana, lakini hatuna ile definitive tunasema ni hii.
Tunapokaribia kumalizia Bwana Waziri, kuna juzi Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba taasisi zote za elimu zifungwe ili kuweza kudhibiti maambukizi pia ya huu ugonjwa wa coronavirus. Na zile shule za mabweni za malazi pia wanafunzi wanarejea nyumbani. Lakini kuna wale baadhi ya maono tunasema kwamba huenda wanafunzi wangebaki kule shuleni ingekuwa salama zaidi kuliko kuwa nyumbani. Maanake ile process yote ya kusafiri kutoka shuleni mpaka nyumbani ni kuwaweka katika hatari ya kuambukizwa hii homa. Utasema vipi kwa mtazamo wako wewe kama waziri wa afya na pia daktari?
Haya ni maoni ya wananchi na inaruhusiwa. Lakini tukiangalia hata nchi zingine ambapo ugonjwa huo tulianza, mikakati kama hiyo ilipatikana. Na nilikwambia tulipokuwa tunaanza, kuna kitu ambacho tunaita public health approach. Kwa ugonjwa huu wa corona, vile tutatenganisha watu wengi pamoja. Kwa mfano, hapa Nakuru tuna mashule ambayo hata yana watoto 3,000. Walimu wanatoka wao, wanaenda nje, alafu wanarudi, na mwalimu mmoja akipata huo ugonjwa akileta
Watoto wote wako hatarini.
shida. Si unaona? Kwa hivyo iko consideration mingi ambayo imewekwa. Na vile tunasema kwa kimombo, you cannot reinvent the wheel. Haya maneno yamejulikana, sio sasa hivi. Tumekuwa na ugonjwa wa MERS, SARS katika nchi zingine, na huu wa corona tumeona Italia na wapi, na hiyo mikakati ndio imetumika. Kwa hivyo tafadhali, unajua Kenya saa zingine sisi huongea sana, lakini ni vizuri kusikiza maneno ya wataalamu, sababu rais hakuongea hivyo sababu yeye ni rais. Alipewa mawaidha mazuri sana na experts ambao wanajua maneno haya kuhusu health.
Tunapomaliza kabisa Bwana Waziri, ningependa uangalie kamera pale utoe ujumbe kwa Mkenya. Ni ujumbe gani unampa wakati huu ambapo kuna hii wimbi la corona inaendelea, hofu, wengine wakihofia kwamba huenda tukapatwa na huo ugonjwa na huenda ikawa mwisho wetu, unawapa ujumbe gani?
Okay, ugonjwa huu wa corona sasa uko hapa kwetu na ni ugonjwa ambao tunaweza kuudhibiti kama sisi binafsi tutakuwa na nidhamu ya kusikiliza mawaidha ambayo yanapeana na kufanya hivyo. Na unajua ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni rahisi sana kuudhibiti kwa kufuata masharti madogo tu. Kwa mfano ile tunaita coughing etiquette, vile jinsi ya kukohoa ama kupiga chafya, kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni ama kutumia hand sanitizer ambayo ni alcohol based, na kutotangamana na watu wengi kwa either kwa malls ama kwa shule ama kwa pahali pengine popote. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kuidhibiti kwa kutumia mbinu za hali ya chini sana. Na kitu ya muhimu sana kwa wananchi ni kuwa na nidhamu na kudhamini afya yao, ndio waweze kusikiza vizuri na kufanya maneno ama maagizo ambayo wanapewa wanayafuata.
Shukrani sana Bwana Waziri kufika kwenye studio zetu na kutueleza zaidi kuhusiana na homa hii ya coronavirus, kwamba hatufai kuwa na woga, kuogopa kwingi hakufai, lakini kuchukua tahadhari, sivyo?
Asante. Asante.
Asante sana. Sasa hivi hakuna kushikana mikono, sio?
Hapana. Tunasalimiana hivi.
Shukrani sana kufika kwenye studio zetu. Mtazamaji, basi kipindi kijacho tutazidi kuzungumza mengi, ambapo nitakuwa na wataalamu katika studio watatueleza haswa kinagaubaga ni jinsi gani unafaa kuosha mikono yako, jinsi ya kujizuia, pengine labda unataka kupiga chafya ama kukohoa, ni kwa jinsi gani unaweza kujizuia ama kupatwa na haya maambukizi ama kuambukiza mwingine. Naitwa Enaeli Luseno, hamna la ziada hadi juma lijalo, kipindi USASA na Dini. Kwa heri.